Nilisema vizuri na kukuletea lawyer ambaye walipanga nayo mambo. Si ndio? Na lawyer mwenyewe ndio huyu ashafika hapa.
Ni ukweli. Huyu ni lawyer wako?
Huyu ni lawyer wako?
Yeah, this is my lawyer. Yeah, this is my lawyer.
Huyu ni nani?
She's my client. Yeah.
Na huyu
That is her sister.
Unamjua aje?
unamjuaje?
I don't know her that close, but I know that she is her sister.
Mr. Lawyer, hautaniongelesha rusungu mingi.
Yes. So I'm a very busy person. So what's mm-hmm.
You being busy na yeye kuuza mali zangu, kuelewana na wewe ndio muuze mali zangu zinaingiana aje?
Who's selling your
Also you are busy, you're a very busy person. To me I'm idle.
Yeah.
Mi hata sina kazi, I'm very idle.
What I try to mean is that I have meetings. I have scheduled some meetings.
Meetings.
Yeah.
Did you know that I am your boss? And you're busy.
Yes.
You're telling your very own boss that you're busy.
But you're my client. You're one of my clients.
I am your client, but I pay you.
Yes.
It's not like you're doing it for free. I pay you.
This mm-hmm, mm-hmm.
So make me understand, Mr. Lawyer, now that you're a very busy man. How secure is my property?
100% secure.
100% secure. But my sister has access to my very own property, and my lawyer here is trying to act very loyal.
Yes. How is that possible?
Did you just ask me how?
Yes.
How did she get to know that I have houses here in Nairobi? Make it quick, Mr.
You're very sure you have not shared some of your details to her?
Why share? Why share with my sister when I have a lawyer?
Okay, you know she knows you very well.
Mr. Lawyer, my sister has a company.
Uh-huh.
Do you know that?
Oh, okay.
My sister bought that company at 13 million shillings. Do you?
Mm-hmm.
Are you aware?
No.
Mm-mm. No. Now, which is which? Which one am I supposed to work with?
Okay, I want to get something straight because yes.
Mr. Lawyer, I work very hard for my money, and you know that.
Yeah,
Are you sure you know that?
yeah.
Now I want to understand this 13 million and this company, because she's saying you know about it. Make me understand.
Oh, okay, I want to make something clear. I work for you and not your sister. So about your details leaking to her, that has nothing to do with me.
Mr. Lawyer, my sister just told me you know something about that company and that 13 million.
What do you think I know about it?
Mr. Lawyer, don't waste my time.
Yes.
Subiri, wait. Ngoja kidogo.
Usiniwestie time because you know what my sister is talking about.
Sikiza, sikiza, sikiza. Ngoja, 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 ngoja tu.
Calm down.
Ngoja tu. Subiri kidogo.
Najiheshimu juu ya daktari, Mr.
Sawa.
Lawyer.
Sasa fanya hivi.
Mm-hmm.
I am not going to waste my English on you.
Ngoja.
Okay.
Kitu nataka kufanya, kitu nataka tufanye hivi.
I am not going to waste my English on you.
Nataka sister yako enyewe aongee.
Na anajifanya mtu mzuri.
Sawa. So share amekataa.
Daktari, nakupea heshima zako zote mkubwa. But at this point, Biko, make me, allow me be myself.
Haya, sawa. Wait.
Mary, nataka kujua.
Mary, nataka uongee. Huyu ndio lawyer ambaye unasema anajua everything ama ni lawyer mwingine? Ni huyu ama kuna mwingine?
Ni huyu.
Ha?
Pardon?
Yeye ndio mlila na yeye deal.
Yeah.
Ama ni lawyer? Hebu muangalie vizuri kama ni yeye.
Ni yeye.
Are you sure you're talking about me?
It's you.
Me.
So huyu ndio harakati ambayo ulitumiwa 13 million.
Guys, kama huyu ni lawyer wako, toa vitu zako kwa huyu mtu because he's not a good person. Actually.
This one is a con man.
Oh, so okay.
Ulimlipa how much? Ulimlipa pesa ngapi? Ama mnashare na hiyo kampuni? Ulimlipa hiyo.
Are you sure you're talking about me?
Oh, hiyo ndio pesa ulimpea ya kukufanyia kazi, but kampuni mlinunua 13 million, si ndio?
Yes.
Yeah, thank you.
Na sasa kwa saizi bado kuna kitu ambayo unamfanyia after kumlipa hiyo 13,000.
Boss amekataa kutoa doo, sasa kila kitu imesimama.
Kila kitu imesimama. Boss mgani akitaka kutoa ndio na ndio boss.
Huyu sasa ndiye alikuwa boss wangu.
Okay, can you make me understand what is not
Sister yako ni boss wako?
Yes.
happening here? Because I've got other important meetings to attend to.
Other important meetings, Mage.
Ah, madam, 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 tulia,
Wewe una nini pesa yangu alafu unaniambia other important
Sawa sawa, hapana, hapana,
tulia, tulia,
meetings.
hapana.
tulia. Ah,
Sawa sawa sawa.
Other important meetings
tulia, tulia
Mwache.
gani? Other important meetings gani?
usaidiwe bana.
Other important meetings gani?
Do you know I can sue
So mine is not
Daktari.
you for that?
important. Mimi nacheza hapa hivi.
Do you know I can sue you for that?
Sikiza, sikiza.
You can sue me my foot.
Yes,
You can sue me
Wacha.
I can sue you for that.
my foot. Are you the only lawyer in the country?
I can sue you
Are you the only
Wait.
for that.
lawyer in the country?
I can sue you for that.
Subiri kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Sue me my foot. Go ahead and do it.
Who attacks his lawyer?
Go ahead and do it.
I can sue you for that.
Are you the only lawyer? In fact, I don't even need you for a lawyer in the first place.
I am the best, one of the best lawyers.
I don't. The best my foot. Are you the only lawyer?
Okay, so you want to say you are associated with
Sawa, subiri.
Daktari, mimi ni binadamu. It's not like
Her
Sawa,
mimi ni mawe.
property.
sawa.
I also have feelings. Wakati nafanyiwa vitu kama hizi nafaa kukasirika.
Sawa, sawa, sajua. Mr. Lawyer.
But we should also respect the fact that I have other meetings to attend to.
Ni wacha kuniambia English mingi na
Sawa, nyamaza.
Can you sit down that and
unatoa vitu zangu. Don't
Tulia tu, tulia,
let us
command me.
tulia, tulia,
Don't
solve this in a more
tulia.
command me.
Unajua
I know when to sit and when to
civilized way?
usifanye niende, unajua mimi ndio nimeleta hapa lawyer, si ndio?
stand, young man.
Na nimeleta lawyer hapa juu huyu ndiye alikuwa analinda mali yako. Eh? Na tena yeye ndiye anakuibia tena. Yeye na sister yako.
Mwizi sugu huyu.
Unaona? Sasa yeye saizi anasema hakuiba
Do you know I can sue you for that?
Go ahead and do it.
vitu.
Do you know how?
Go ahead and do it.
Okay, I will.
What are you waiting for?
Okay.
Mr. Lawyer, unasema huyu msichana sister wa huyu unasema
Yes.
Na usione tunakubembeleza sana.
umjui.
Actually, this is the first time I have seen her. I have never met her.
This is the first time you're seeing her and you just said she's my sister?
Yes. Yes.
So how did you know she's my sister?
Yes.
Wewe unaona kama hizi vitu zinaingiana?
You're seeing her for the first time. How did you know she's my sister?
Umemwona leo ya kwanza na unajua ni sister yake.
By the way, and you said
Their skin tone is matching. Their voices are the same.
Look at this criminal.
What is there to
so you have never met
Who raised
clarify?
her.
you? Who raised you?
Umesema umemwona leo ya kwanza, lakini vile nilikuuliza mara ya kwanza ulisema ni sister yake.
Yes. Yes.
Nataka kukuuliza swali. Ulimtumia pesa kwa simu ama ulikaa na yeye hivi ukampea pesa kwa mkono?
Nilimtumia pesa kwa simu.
Sasa wewe unataka kusema hujawahi muona?
Mimi nishaimuona.
Ushawahi kaa. Ashawahi kuja kwa kampuni yako?
Where exactly did you see me?
Alikuja kwa kampuni.
Yes.
Where exactly did you see me?
Yes.
Alikuja kwa kampuni.
Yes.
I want to get it clear.
So mnapatananga na yeye.
Where did you? Are you
Unapatananga na yeye.
Yeah.
sure I'm the one you met?
Uko na namba yake?
Niko nayo. Na sina simu, iliibiwa, sina simu.
Lakini huna simu hapo.
Hey, aki guys, I am just sick and tired na hizi takataka zote. Mimi nipe tu mali zangu.
What are you people trying to bring up?
Wewe
Your phone is lost now that you're asked to produce my number, yet you claim that you've met me.
unajua vile umefika hapa, Mr. Lawyer.
Yes.
Umejua vile umefika hapa?
You called me.
Huyu mtu anaongea rusungu mingi
You called you.
Mimi
zenye
Amekupigia wapi?
nimekupigia simu.
hazimsaidii.
Unajua nguvu zangu zimefanya umefika hapa. Nimetumia nguvu zangu nikakuleta hapa. Unajua hiyo?
Mm-hmm.
Hmm? Mimi mwenyewe ndio nimetumia nguvu zangu ufike hapa. Sasa bado unataka kufika hapa, unataka kuanza kusema uongo zako.
Anaongea rusungu mingi zenye haziwezi msaidia. Toa hata hiyo specs zako, acha kujifanya nazo na unaona.
Can you please sit down?
Zikiwa nne
Can you
Mimi
hazikusaidii, si utoe ubaki na mbili.
please sit down? Can you please sit down and let us solve things in a more civilized way?
Don't tell me to sit down. I know when to sit and when to stand. Young man, don't command me.
Bro,
Unaonanga, ushaonanga wenye wanakulanga
Yes.
do you see what is this?
mali za watu.
Pardon?
Unaona hii ni nini iko hapa? It's a camera, right?
Yes. Yes. Yes.
Na tutakuweka ulimwengu mzima, tutangaze vile unaharibu kazi.
Watu wajue venye ni mwizi.
Yes.
Wewe kazi unafanya ni ya wizi.
Mm-hmm.
Sawa?
Mm.
Ushaona mwenye akifanyia mtu kitu mbaya anakuanga mwendawazimu.
Sawa?
Kiba mali za watu.
Pardon?
Unataka kuharibu career yako?
There's no way, and there's no way, no one, I will not allow anyone by any chance at any time to come na aniharibie kazi yangu. I am a professional lawyer and I don't deal and I don't deal
But mimi, I am not a professional. I am a professional business owner, and I will ruin that whatever career of yours.
with bribes. I don't deal with bribes.
Kwani mnaangalianga hizi maloya wapi?
I don't deal with bribes.
Si ukuje
Sasa
I don't know.
nikupee lawyer.
unaona wewe, nataka kudeal na wewe.
Already niko hapa mama, nipe. At this point I surrender because huyu
Kama hutaki kusema ukweli, mimi dawa yangu inakuwa ni kidogo sana. Juu na kubembeleza umesema huku nini?
Daktari,
Yes.
Yes.
the funny thing about these two people, are you sure they are nini? They are doing a company pamoja, hiyo ya kujoin a company, ama huyu ako na plan zingine?
Huyu waliongea na ule. Huyu anajua ule vizuri.
Huyu anajua huyu vizuri.
Anajua huyu vizuri. Huyu alimuelezea maneno ya kampuni. Sasa huyu alijua ameshinda ule kwa akili, akadanganya ule.
Okay.
Kumshinda kwa akili, sasa alijua akishafungua kampuni vizuri, sasa huyu alikuwa anataka achukue hiyo kampuni. Already ashachukua kampuni.
Haiko kwa mikono ya huyu.
Haiko kwa mkono ya huyu.
Na huyu anajua ni kazi wanafanya pamoja.
Yes. Unaona?
Amechukua aje daktari?
Si kila kitu alienda huyu, alienda na huyu, unaona?
Don't understand.
Ah, daktari alichukua aje?
Alisign everything.
Kuna vitu ulisign?
Mm.
Ni za nini ulisign?
Yeye alikuwa na sign anadhania ni zake.
Nilikuwa na sign zangu.
Oh, huku sign za huyu. Ni zako. Daktari.
Yes. Yeye alikuwa anadhania na sign ni yake, lakini ilikuwa za huyu. Sasa pale kwenda kuangalia vitu zikabaki
So huyu
What are you trying
vizuri.
anadhani ako na company lakini huyu
to say? Okay, what are you trying to
Yes,
amechukua yote.
say?
company ni ya huyu.
Unajua nini daktari?
Yeah.
Are you trying to file a case against me?
Kitu, let me tell Jackie something. Unaona huyu dem? She's my elder sister. But yeye aliniachia mimi nisome juu my mother couldn't nisomesha sisi wawili.
So akichukua hakujua maybe alisign vitu ajui.
So maybe hata akisign hakujua na sign nini.
I understand now.
Juu she's not that schooled.
That is why maybe
Na wewe
So are you trying to create or up?
I am not creating. You took
Wewe.
Daktari,
advantage of my sister. I am not creating
What do you mean I
can you make this man
anything.
took
confess?
You
advantage of your
Wewe.
took advantage of the fact that hajui kusoma.
sister? Hajui kusoma.
Sikiza.
That is the
Yet she can speak English.
Sikiza.
She can
Kwani how many people wenye wako
Kizungu hata mimi naweza
introduce
shule na
ongea bro.
herself.
Wewe sikiza.
wanaongea English?
She can read those details and sign.
Hata mtoto wa class 2 anaongea English.
Unajuaje alisoma hizo vitu?
Oh, umejua aje alisoma?
Hizo vitu.
Unajuaje alisoma?
Because hajaongea any kizungu hapa.
No, you're trying to cover up for her by saying she doesn't know English.
Umejua jana
She doesn't know how to read and write.
Mr. Lawyer, my sister is not that schooled and you are taking advantage of her.
Daktari, give us the details.
Wewe. Kitu tunataka hiyo kampuni naitaka.
Oh.
Wewe ndio huyu.
Okay, kampuni gani? Because there is no company under my name.
Kampuni ambaye
Unaniuliza kampuni gani? Ni mimi
I do not have your company
Wacha tukufanyie kazi,
unaniuliza kampuni gani?
under my name.
wacha tukufanyie kazi tafadhali.
We niache tu. Kampuni ambayo ulinyang'anya sister yake.
Can you please explain to me what is all this about?
Wewe si uko na kampuni?
Hiyo explanation unataka
Because I really have
Yes.
kutoka kwa
meetings
Kampuni si iko.
nani?
to attend to.
Yes.
Eh?
Na ni iko kwa jina yako?
Yes.
I really have meetings to attend to.
Si kampuni iko?
I need you to explain to me what you're saying.
Mwisho kwenda huko lini, ulienda lini?
Explain my food.
Last week nilikuwa huko.
Si walikataa usiingie ndani?
Walikataa, nikasimama kwa mlango, si kuuliza ni nini.
Mbona walikataza? Alafu
Excuse me?
Excuse you.
after kusign, vile ulisign sasa kurudi next week.
You are excused, sir.
Si ndio walikataza after kusign?
So you're trying to say we have actually met, right?
Yes. Yes.
Have you met me before?
Yes.
Which lawyer are you talking about?
Daktari, are you very sure this is the lawyer?
You're talking to?
Yeah, ni huyu.
Are you very sure this is your lawyer?
Ni huyu, hakuna mtu mwingine.
Mama, this is my lawyer. This guy, ndio my lawyer.
Ni huyu.
I am not mad.
Unaona? Ni hakuna mtu mwingine, ni huyu.
It's not like I'm sick anywhere. Ni huyu.
And I have never met her.
You meeting her is now not my business. My business now is I want my property.
How is it my business? How is it my business if I am telling you
Ona, mimi biashara yangu
Daktari,
Wewe fanya hivi.
clearly I
ishe.
daktari,
have no company under my
Niachie, yes.
tusijirudie sana.
Tufanye aje?
name that belongs to you?
Tufanye aje? Hauna kampuni ya kuchukua. Si ndio? Nikuachie wa kuchukua. Harikiding!
Hey.
Daktari, mimi napenda venye unafanya kazi yako. Hey, I cannot be hustling.
Wewe utakuwa wewe unataka kuwa wazimu.
Are you ready to say the truth? Lawyer, Mr.
Yes.
Lawyer na kizungu yako.
Mr.
Yes,
Lawyer.
Are you ready to speak the truth?
yes, yes. Yes, yes, yes.
Sema. Sema. Sema kenye ulifanya.
Kampuni ni yake.
Sasa hiyo ni Kiswahili unaongea?
Ah. Hey.
Eh?
Kampuni ni yake.
Wonder shall never end.
Eh?
Mbona unamenyang'anya kampuni?
Uko nayo? Uko nayo?
Bro, inua macho juu tukuone.
Sijanyang'anya.
Hujanyang'anyana.
Uko nayo?
Niko nayo.
Na umechange kwa jina yako bila huyu kujua.
Eh.
Daktari.
Si alisema aje? Alisema aje?
Daktari.
Wewe kitu nataka hizo details za kampuni hata saa hii uende uzilete.
What I want, okay. Alete.
Nitamtumia, nitamtumia.
Enda ulete, si kutuma.
Nitamtumia.
Na kutolea hizi nguvu na wewe na yeye mnatoka hapa mkienda kuleta hizo vitu.
Tumesema enda ulete.
Sawa, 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 sawa.
Hii.
Toka.
Arigiding! Amuka. Amuka umfuate.
Mr. Lawyer. My name is Mr. Lawyer.
Lawyer my foot.
Kuja. Sasa,
Daktari, what is going on?
Nilikwambia hawa lawyer wanakonga wakora. Unaona?
Maisha yenyewe.
Wacha kutafuta lawyer wao wadogo wadogo, maybe wanakuanga na ujinga ujinga zao.
Hawa lawyer wanakwanga wakora. Alishajua vizuri sister yako hajasoma.
Sikujua.
Unaona, akamdanganya.
Kaleta vitu kutoka kwa nyumba.
Yes. Yeye kuleta akaambiwa sign. Unajua yeye ana sign ameuza. Yeye alikuwa tu ana sign ameuza. Yeye anadhania kuna kitu yeye hajui kama unaona?
Ni ukweli.
Unasikia kama kufika wiki kama tatu hivi kurudi kwa kampuni, hata kuingia tu kwa gate ndiye haizi ingia.
Hawezi ingia.
Na hivyo ndio aliuza. Na hivyo ndio unapata kama watu wanafanya hizo vitu. Na pia kuna watu wengine pia usidhani ati unaweza uza kampuni hivyo bure. Unaweza uza kampuni kama mtu amekuwekea dawa. Unaona, unaweza wekewa dawa umechanganyikiwa.
Na nini mbaya nao?
Oh, washarudi.
Wamesharudi?
Hao washarudi.
Leta, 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 leta.
Leta vitu. Leta hapo.
Sasa umejikuna sana.
Zimetoka wapi?
Tulikuwa tumeweka ui.
Nilikuwa lazima utazileta. Sawa.
Na si ulisema huna pesa.
Arigiding.
Si ulisema huna pesa.
Ulisema hauna. Zimetoka wapi?
Daktari atoka ende. Si ameleta kenye tulikuwa tunataka.
Toka tu, toka tu.
Anafanya nini hapa?
Toka, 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 enda na huyu bwana yako. Endeni tu.
Ai, daktari asanti.
Chukueni bagi yako mwende.
Daktari asanti.
Yes.
Hey, asanti.
Hao watu kudili nao Sio ngumu. Ndio maana naombenga watu wenye wako hapo nje.
Daktari, ni nini?
Hii ni ya shamba yako ambayo waliuza.
Your check.
Yes, hii sasa ni cheki yako wamekuandikia. Hii ni sasa wamerudisha. Hii ni check. Sasa nitakuombea, unajua siku hata nipea key ya nyumba. Sasa nitaombea key yako ya nyumba na cheki yako ambayo ziko hapa. Sasa shika.
Daktari.
Sema kutoka leo mali zangu zinarudi.
Kutoka leo Mali zangu zinarudi.
Sema hivyo. Kutoka leo mali zangu zinarudi na kuna mtu atachukua tena. Sema hivyo mara saba.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Amen.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Amen.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Amen.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Amen.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Amen.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Amen.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na hakuna mtu atawahi zichukua tena.
Sorry.
Amen, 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 amen.
Daktari, huyu demu anafanya mpaka nasikia kulia.
Usijali. Usilie.
Daktari, asante jamani.
Usilie. Mali zako zimeanza kurudi. Chukua key yako. Hii ni key yako ya Nairobi.
Asante daktari jamani, mimi ningekusaidiaje daktari jamani?
Hii ni cheki yako ya pesa. Nimeshukuru. Usinipige magoti chini, usipige magoti chini, usipige magoti.
Usipige magoti, Okay.
Usijali, kila kitu itakuwa ni